Naam, mwaligani yetu wa Fety Media, ni time nyingine tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kem kem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja tunakwenda kuzinyaka na kusogeza katika moja kwa moja kwa chaneli yako hii ya Fety Media. Mengi tumekuandalia, ni wewe kuwa sambamba na sisi kuanzia saa hii hapa mpaka pale ambapo tutakuwa tuna sign out. Kuna mengi ya muhimu ambayo ningependa kukumbusha kabla ya kwenda moja kwa moja kwenye habari ambayo nimekusogezea siku ya leo. Nayo ni kwamba kwa wewe ambaye ni mtu mpya unasikia voice hii, doesn't matter where you are, tunakaribisha sana. Lakini cha kukaribisha hatuwezi kukaribisha then tukakuacha, hapana, tutakuwa nakupoteza. Tunakaribisha, lakini pia tunakukumbusha kusubscribe channel hii ya Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupata info kila uchao, umeona eh? Lakini ukisha subscribe pale sio ina maana ndio umemaliza, hapana. Ukimalizia pale ni utakapokwenda ku turn on notification, kwa sababu utakapoziruhusu vile any kind of news ambazo tunakuwa tunazipandisha, tunazipublish, basi tunakuwa ni miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazinyaka kwa haraka kabisa kupitia nako hii ya Fety Media. Mengi makubwa tumekuandalia msimu huu hapa wote, na misimu mingine mingi ambayo inakuja huko, lakini kubwa kuliko kuzungumzia sasa hivi Tanzania iko katika mshike mshike wa kuenda kushuhudia michuano hiyo ya baada ya timu zetu mbili kutuwakilisha, naweza kusema kwa namna moja nyingine kwenye mashindano ya klabu bingwa. Na kwa siku ya leo tumepata kushuhudia Al Ahly wakiwa wanatua nchini, lakini miongoni mwa vitu ambavyo wametua navyo Watanzania wengi na watu wengi wamekuwa wakizungumza kwa wanavyofikiria. Kwanza kabisa tumepata kuona wameshuka na vifaa vyao vingi sana vya mazoezi na nini, lakini licha ya vitu vya mazoezi kuna vitu ambavyo tumeona pia viazi mviringo, umeona vimeshuka hapo airport kutoka huko kwao walikotoka mpaka Tanzania. So watu wengi sana wanahoji kuhusiana na hili, lakini tutakuja hapo, shikilia hapo, tutakuja. Bana, kama unavyokumbuka nyuma kulikuwa na motisha mbili tatu ambazo mama alikuwa anazitoa kama hamasa fulani kufanya mpira ukapate kuwa ni sehemu fulani ambayo inazidi kutuwakilisha kama taifa. Tusiwe tunaishia tu kwenye mashindano ya hapa na hapa. So akaleta hamasa kwa vijana kuzungumza, kuwaalika Ikulu na nini, imradi tu kuzidi kuwafanya wazidi kupambana. Lakini licha ya hiyo bwana, kulikuwa na bakshishi mbalimbali kwa anazitoa madau ya pesa na nini, kwamba kila goli mimi nitalichukua kwa shilingi milioni kadhaa, milioni labda 5, si milioni 10, si milioni ngapi. Mwisho wa siku baada ya kufuzu kuingia katika haya michuano sasa ya kuelekea kunani katika nusu finali, bwana mama ameongeza, umeona kaongeza mamilioni ya pesa pale jamani. So ni vitu ambavyo kwa wachezaji kiukweli msituangushe mkatuwakilishe. Lakini licha ya hivyo bwana, mashabiki sisi ndo watu ambao tunatakiwa tuwe viherehere kipindi hichi hapa, sababu mechi zinacheza kwetu. Ukose nyumbani then ukose tena, ukose nje, ukose na nyumbani pia, hapana. Tuminike kwa wingi pale kwa Mkapa tukashangilie timu zetu hizo. So nirudi pale pale kwenye issue nzima ya ndugu zetu hawa Al Ahly kushuka jioni ya leo mida ya saa 10 hivi kutua pale, lakini miongoni mwa vitu ambavyo wametua navyo ndo kama hivyo nimekuambia, kuna vifaa vya mazoezi na vitu vingine vingi, lakini most of things watu ambao wanavizungumzia ni kile kiazi ambacho kimetua pale kutoka Uarabuni. Watu wengi wanajiuliza hivi viazi vina kazi gani? Na ukiangalia Tanzania si kama ni nchi ambayo ina uhaba wa viazi, maybe kwa kujiprotect au maybe kutokana na nani yao, pengine wakaona oh, it's okay, na kaangalia katika msimu fulani wa masuala ya Ramadhani na nini na wenzetu, maybe wamebeba kwa ajili ya kutulia au ni nini, lakini bado watu question mark ipo, kwa nini waje na viazi? Na ukiangalia kama misosi na nini, Tanzania ndio sehemu yake, umeona. Tukapitia comment za watu mbalimbali na tukapata kuona pale watu wengi wakizungumza swala hilo, lakini wengine wakizungumza katika positive way, lakini wengine katika negative way. Kama unajua Tanzania ni watu ambao asilimia kama 40, 40 60 hivi tunaamini sana katika Mungu katika 60, lakini sometimes kwenye asilimia 40 hizi watu wengi wanakuwa wanafikiria masuala ya kishirikina, umeona. Kwa wameanza ku connect vitu hapa kwamba pengine Waarabu, sababu hii ni michuano mikubwa na nini, wameamua kushuka na vitu vyao kutoka huko. Maybe wana target zao kupitia hivyo vitu ambavyo wameshuka navyo. Lakini si kwa ajili ya Simba tu, baada ya mechi kuchezwa tarehe 29, I mean kesho kutwa hapo, mechi ambayo itakayofuatia ni mechi ya Simba, no, sorry, mechi ya Yanga pamoja na Mamelodi kutoka kule nchini South Africa. Ni ndugu zetu hawa, ni ndugu zetu kabisa hapo kutoka bondeni na nini.
Kwa hiyo tutacheza nao pia na wao, umeona eh? So vibweka hivyo ambavyo wamekuja navyo haya, watu wanakaa kusubiri, je, hao ndugu zetu hao kutoka South Africa watatua na kitu gani kile ambacho maybe kinaweza kaa kama ni tishio kwa timu ambayo inaenda kukutana nayo ambayo ni Yanga, na wao wajue waje panga panga vipi. Lakini hili bwana ni katika swala fulani la kufanya maybe kuna kitu ambacho nataka pay attention kwa watu wazidi kuwafuatilia zaidi na waone pengine kuna kipi kipi ambacho wameshuka nacho. Lakini kitu cha pekee tu ni kwamba tunahitaji tuweke hofu na mashaka pembeni. Kwanza kabisa kitu cha kujivunia, tunaanza nyumbani. Kwa hiyo tunaanza nyumbani, lakini vile vile tutakwenda kumalizia huko ugenini. Cha msingi ni kufocus kwa yale ambayo mmepewa jamani, wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga na makocha wenu walivyo wa coach na nini, mzingatie. Then mkiingia pale mjue kwamba kuna nyomi ya Watanzania inawategemea, isiwaangushe kabisa, kwa sababu licha ya Tanzania tu, rais kama rais ameonyesha kwa shika mkono kwamba yuko pamoja na ninyi, na dau la pesa liko pale mezani. So you never know, baada ya nyie kufuzu, licha ya hayo magoli, baada ya nyie kufuzu kuingia kwenye nusu finali au finali yenyewe huko, anaweza akawapa kitu gani kwa ajili ya kuwapongeza zaidi na zaidi. Umeona, maybe anaweza akawapa tu hata private jet kwa ajili ya ruti zenu za hapa na pale katika michezo hapa na pale. So you never know. Cha msingi ni kuendelea kupambana. Lakini hii pia sisi kama Fety Media bwana, tuna jambo letu hapa, umeona ambalo kwa mtu yoyote ambaye atafanya kiukweli hatutomwacha nyuma. Kama ni shabiki wa Yanga bana, unataka ukashuhudia hapo kwa Mkapa, basi fanya vitu vitatu kama sio viwili ambavyo vitakufanya ushinde tiketi yako ya kwenda kuangalia mpira. Yaani tutakupa tiketi yako moja kwa moja, umeona eh? Cha msingi kabisa kama ninavyokuambia, Fety Media kwa kule Instagram, njoo tu follow. After kutufollow, kawatagi marafiki zako fulani fulani ambao ungependa kuwa nao katika kutazama mechi hizo, ambazo kama mechi ya Simba baki siku moja tu kuelekea, lakini kama mechi ya Yanga baki kama siku mbili hivi kama sio tatu kuelekea katika mechi hiyo. Kwa cha msingi na kawatagi watu wako 10 wa maana, umeona. Then ukija huku subscribe, after kusubscribe turn on notification, lakini ukisha turn on notification, share links kwa marafiki zako watano, then screenshot tutumie katika page yetu kule Instagram, njoo DM tutumie, then utakuwa umejishindia vocha yako au tiketi yako, umeona kwa ajili ya kwenda kuwatch pale mechi ya Simba na Al Ahly, lakini vile Mamelodi na ndugu zetu hawa Young African. Kwa hiyo ni hivyo tu, na siku ya leo bwana, mimi nilikuwa sina mengi sana, lakini nimekuletea mawili matatu. Hopefully umeenjoy, umefurahia, lakini achia comment yako yoyote kuhusiana na kile ambacho nimekuletea. Pengine you're bored kuhusiana na hiki ambacho nimekuletea. Comment chochote uwezavyo, lakini iwe ndani ya mada tu kuhusiana na hii mada ambayo nimekuletea kwa siku ya leo. Fety Media,